Haleluya. Naenda kuwasomea katika kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 4 na mstari wa 2. Maana kuna watu wanasema kwamba ukihubiri injili ya kuambia watu makosa yao, wengi wanajua kwamba hauna hekima. Na ndio vitu ambavyo vimejaa ndani ya makanisa. Ukiwaambia watu makosa yao, wewe huna hekima. Lakini mimi naomba niwasomee katika andiko hili. Biblia inasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya. Sasa ukisikia kwamba karipia na kuonya, sio kauli ambayo unatumia kwamba kama hiyo ambayo unatumia sasa hivi, toa ubarikiwe. Hapana, ni kuambia tu makosa yao. Haleluya! Ni kweli sasa hivi ukija kuangalia mambo kadha wa kadha, watu ambao wamevaa suti wakijiita wao ni watu wema, wakijiita wao ni watu wema. Maana sasa hivi wezi wengi wamevalisha suti, wanajiita wewe ni watu wema, wewe wao ni watakatifu.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini ukija kuangalia kwamba utakatifu wao ni upi? Kwa hiyo tukija kuangalia kwamba katika nchi yetu hii ukivaa suti, ukiwa na gari, wewe sio mwizi, wewe ni mtakatifu.
Ndio.
Lakini neno la Mungu limetutuma katika Biblia hii, hatuwezi kumtii mwanadamu, tutamtii Mungu. Hatuwezi kumtii mwanadamu kama Biblia inavyosema kwamba manabii wa zamani waliwalilia baba zetu wakiwaambia kwamba yupo Mungu, yupo Mungu anawahitaji, Mungu anawaita, lakini walishindwa kutii Mungu, wakatii wanadamu, wakaacha utukufu wa Mungu, wakafanya utukufu wa wanadamu. Lakini sisi ni wale ambao tunasimama kulia na watu wanaolia, kukuambia kwamba acha mabaya, acha ukahaba, acha wizi, acha ubaya huu. Japo dhambi zako ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Inawezekana ukaishi maisha ambayo kila mmoja yakufurahia, katika watoto wako yakufurahia, wazazi wako wakufurahia, inawezekana. Lakini kwa kuwa tumeamua kutumia akili zetu, na ndio maana sasa hivi utaweza ukawa na watoto lakini hawakufurahishi. Baba analia, mama analia, ni kwa sababu hiyo. Biblia inasema kwamba Bwana asipojenga mji, ajenga anafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, alinda anafanya kazi bure. Lakini acha tuambie watu wa Mungu, ukisoma katika kitabu cha Isaya ile sura 58 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba piga kelele, usiache, paza sauti yako kama karumbeta, wahubiri watu wangu na nyumba ya Yakobo na dhambi zao. Haleluya! Lakini leo tunawaambia kwamba sasa hivi ukiwaambia watu kwamba huu ni ubaya, wanakuambia wewe una hekima. Mtu akishavaa suti, akisha kuwa na gari, yeye ni mtakatifu. Lakini acheni niwaambie kwamba hiki kitu nakiongea hapa hivi leo, nimepita katika mtandao, kuna kijana ambaye ameuawa, ameiba sabufa inaua mtu, aliyemuua ni mtendaji wako na mwenyekiti wake. Ndio ujue kwamba huku tulikofika somo la pazuri, inatakiwa kila Mtanzania asimame aseme hiki kitu ni hapana, ni hapana, ni hapana, kwa sababu Biblia inasema kwamba usimhukumu mtu usije ukahukumiwa. Usije ukamhukumu mtu usije ukahukumiwa. Wewe mwenyewe ni mwenye dhambi, wewe ni mla rushwa, wewe ni mwenezi, alafu unakuja kumua mtu tena, kamuua, kampiga yeye peke yake, wakiwa na mwenyekiti bila kumwona mtu, kisa ameiba sabufa, na ile sabufa ina hakika kwamba kweli kaiba ama amemwonea. Watu wanajiita na mamlaka. Hapana, hapana, tunakataa, tunakataa. Mimi kama mtu wa Mungu nasema kwamba kama Biblia inavyoniagiza kwamba nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, atakayeaminia atakuwa ameokoka. Haleluya! Ifike mara tusimame tuseme hiki kitu ni hapana. Acheni uonezi, acheni kuumiza watu, acheni kuwa watu hawatekaji wanaenda msikitini, hawatekaji wanaenda makanisani, lakini kwa nini wanaenda moyo mbaya? Kwa nini? Sisi ni wale ambao tumesema kwamba tutalia na watu wanaolia, tutalia na watu wanaolia, kwa sababu mimi nimekuja duniani, sijaja kwa mapenzi yangu, sijaja kwa ufahamu wangu. Yupo Mungu, yupo mwenye uwezo, yupo mwenye uwezo aliyenileta na alikuwa na kusudi lake kunileta hapa hivi, kunileta hapa duniani. Sijaja hapa duniani kwa ajili ya kufanya zinaa, sijaja hapa duniani kwa ajili ya kutafuta fedha. Hapana, hapana, nimekuja kwa makusudi ya Mungu, nimekuja kwa makusudi ya Mungu, na ni lazima nitimize Neno ambalo limeandikwa hapa hivi lazima litimizwe, lazima litimizwe. Hata Yesu aliuawa kwa ajili ya kulinda watu wanaolia. Yesu mitume wake wote waliuawa kwa ajili ya kuongea neno la Mungu, kwa ajili ya kusema kwamba acheni kutenda mabaya, acheni kuonea watu, acheni umalaya, acheni uzinzi. Iliwezekana na watu kweli waliacha, lakini tukisema kwamba tubarikiwe, sisi tutakuwa ni wanafiki, tutakuwa ni wanafiki. Hiyo sio Biblia, hiyo sio Biblia. Huyo anakuhubiri kwa maslahi yake. Tubarikiwe, tubarikiwe. Hapana, Mungu ametuagiza atakayefanya kazi kwa mikono yake hatabarikiwa, maana Mungu anaona kazi yako, hataibariki kazi ya mikono yako. Haleluya, hataibariki kazi ya mikono yako, maana Mungu anajua kazi yako, anajua.
Amina.
Lakini leo hii kikundi kichache kiliokaa na kuweza kuumiza watu na kuweza kuumiza watu. Sasa hivi watu wanauawa ni watoto maskini, hamna mtoto tajiri ama usikie kwamba ameiba. Ina maana watoto matajiri hawaibi, hawaibi. Hamna mashoga, hamna mashoga, watoto matajiri sio wapo, sio wapo. Mbona wamejificha? Watoto wanaonekana watoto maskini. Hapana, hapana, hii dunia hii haiko kwa ajili ya mtu mmoja, haipo kwa ajili ya watu kadhaa. Hapana, hii dunia hii kila mmoja amejikuta katika dunia hii, kila mmoja amejikuta katika taifa letu. Hapana, lazima tukatae ubaya huu, lazima tukatae ubaya wa namna hii. Sasa hivi watu wamekaa kwa ajili kazi zao ni kupiga pesa, ni kupiga pesa, lakini hawezi kuona watu wanavyolia, hawezi kuona watu wanavyolia, kwa sababu wao wameshiba, wanajua na wao kwamba dunia ameshaiweza, wameshamaliza. Lakini sisi tunasema kwamba hapana, huu ni ubaya. Inawezekana mkauacha, inawezekana mkaacha, inawezekana. Na shida ya mabaya ni kupenda fedha, shida ya mabaya ni uzinzi, shida ya mabaya ni ukahaba. Azina na mwanamke hana akili kabisa, hana akili. Na ndio maana naona kwamba katika ndoa ukiingia kwenye miji, kama mwanaume ni mtu mpenda zinaa, mwanamke ni kahaba, lazima ukute ndani hamna maelewano, ndani watoto hamna maelewano, hamna maelewano kwa sababu ya zinaa na mwanamke hana akili kabisa. Sasa kama una akili kabisa, utajua baya zuri.
Hapana.
Sasa hivi ndio maana kwenye nchi yetu watu wamekuwa kama vile wajinga fulani, wajinga hawajui, hawajui wewe ulifanya kitu gani.
Ndio.
Na ndio maana unaona kwamba sasa hivi watu wengi wako kwenye mipira, Simba na Yanga, Simba na Yanga, Simba na Yanga, hawajui kwamba hii ni baya. Watu wanalia, watu wanaonewa, watu wanauawa, watoto wanauawa, kizazi kimeharibika, kizazi kimeharibika, watu wamekuwa mashoga, wanawake wamekuwa ni wakusagana, lakini hawaoni hayo, wanaona ni kawaida. Kazi yao ni Simba na Yanga, kazi yao ni Simba na Yanga na kubeti. Akili zao hawajui kwamba hili ni baya, wao ni sawa kabisa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na ndio maana kwamba katika taifa letu kizazi kilichoharibika, kizazi kimeharibika kwa ajili ya watu kikundi fulani kimeharibu taifa.
Ndio. Yes.
Leo mtu anaiba sabufa, mtu anauawa sabufa, sabufa, mtu anauawa. Na kati kila siku hapa hivi tunasomea na nani huyu wa serikali CG, trilioni 107 ambazo zimeibiwa, sijui zimekopwa, trilioni 107 hapa hivi. Kila Mtanzania hapa hivi angekuwa na nyumba ya kifahari, kila Mtanzania angekuwa na gari ya kifahari.
Zimeenda wapi?
Zimeenda wapi? Mtu anaiba sabufa mnakuja kumua? Ah, hapana, hapana, hapana. Ifike mara tukatae, tukatae, tusiwe misukule, tusiwe misukule, tukatae. Hii hapana, hii hapana. Mtu anaiba sabufa mnamuua, mtu anaiba kuku mnamuua, mtu anaiba shilingi 5,000 mnamuua. Watu wamejaa roho mbaya, roho mbaya. Lakini utasikia jitu nakwambia kwamba huna hekima, tumia hekima, mhubiri Mungu, mhubiri Yesu. Pumbavu wewe, unamjua Yesu? Unamjua Yesu? Unajua Yesu kilichomuua? Unajua wanafunzi wake kilichoua? Kilichoua, kilichoua ni kukemea dhambi. Hapa hivi tunavyoongea hapa hivi tumetoa maisha yetu kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya wajukuu wako. Useme hubiri Injili, hubiri Injili. Wewe unajua Injili? Unajua Injili? Watu wamefanya kama vile misukule, hawajui maana ya Injili. Injili kwamba tumekosa yao. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo ile sura ya 5 na ile mstari wa 20, Biblia inasema kwamba wewe dunia kutenda dhambi, uwakemee mbele ya watu wote, na wengine waogope, uwakemee. Unajua maana ya kukemea? Karipia, onya. Unajua maana ya kukaripia, kuonya?
Ndio.
Sio kuja kuambia.